Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba nadhani siku zote nasema unapokuwa unacheza na timu nzuri ambayo imefanya usajili mzuri, ukifanya mistake watakuadhibu. Na ndio kosa ambalo tumelifanya kwa vijana wangu, nadhani nimeweza kuona goals ambazo tumeziruhusu, tumefanya mistake wameweza kutuadhibu. Hakuna kingine.
Baada ya kutoka sare katika mchezo dhidi ya Singida, leo hii mmeanza tena kufungwa kwa goli 3-1 dhidi ya Azam, na bado mna michezo mingine mbele kabisa ambayo mnacheza ugenini. Pengine hii inakupa angalizo gani kuelekea michezo inayofuata ili kuepusha kucheza michezo ya play-off katika msimu huu?
Mimi nasema swala la play-off alipo. Swala la play-off tusiongelee hivi sasa. Si kawaida yangu za play-off. Kwa labda pengine kama unifahamu vizuri. Si kawaida yangu za play-off. Kama prison kwenda za play-off, sio msimu wa kuza play-off. So kikubwa ni kwamba tumeshapoteza mchezo kama nilivyosema, ligi ni ngumu, ratiba ni ngumu. Kutokana na mechi ambazo tumezianza. Tumeanza hapa leo, tunakwenda tena, tumeanza leo na kwenda kukutana na Kitayosa, tunakwenda kukutana na Simba nyumbani. Tuna mechi nne ngumu. Kama tunaenda kujipanga tuhakikishe kwamba mechi hizi nne ngumu tufanye vizuri, tuhakikishe kwamba tunapata alama.
Baba Isaya, mechi mbili goli moja na goli lenyewe mmelipata dakika za jioni kweli kweli. Hii inatoa funzo gani kwa katika safu, hasa hasa katika safu ya ushambuliaji ya timu yako?
Ya safu ya ushambuliaji si kwamba kama unavyoona kwamba nimemaliza. Hapa na attackers wangu kama watatu hawajacheza kwa sababu ya vibali. Kuna Mkameruni, kuna mwingine Mkongomani tumewasajili. Bado ni vitu vidogo vidogo, tunaamini kwenda kwenye mechi zinazofuata watacheza. Labda kwa sababu vibali vijakamilika leo ndio ukuwaona. Unaona mbona sio kama nimewatumia ni wale ambao ni Jeremia na Bangula.
Kocha, ligi ndo kwanza imeanza. Tayari mshacheza michezo miwili, mmoja mmetoa sare na nyingine mmefungwa. Pengine michezo 28 inayofuata, nini ambacho unaenda kukifanya kuhakikisha unakaa kwenye nafasi nzuri?
Ukifanya kujipanga it means kwamba tuna yale makosa ambayo wanafanya vijana wangu yasijirudie. Hakuna kingine.
Mwalimu, mchezo kwa ujumla, namna ulivyoanza timu yako ilionekana kucheza chini zaidi, tofauti na dakika za mwisho ambapo mlijitahidi kushambulia na kuzalisha goli moja la kufutia machozi. Nini kilikuwa athari kwako mpaka kiasi cha timu karibu kipindi cha kwanza chote, kipindi cha pili mwanzoni ikawa inacheza chini kushindwa kufungua kwa Azam FC?
Shida ilikuwa ni nadhani kuna kitu wazungu wanaita tactical discipline. Bila kuwa nidhamu ya mchezo huwezi kuperform. Na hata mwanzo tulipoanza kama ulivyosema tumekuwa tunakabia kwa chini kwa sababu hawakuweza kuelewa maelezo ambavyo tumepeana ile maelekezo jinsi gani ya kuanza kufanya marking. So tumekuja kukabia chini, it means kwamba tumewaruhusu wale jamaa wacheze kiasi kwamba wakatawala mchezo. Ni kitu kosa ambalo tumelifanya, lakini nadhani second half kidogo imefanyika pia, lakini angalau ndio tujaribu kupush tukaja kuingia basi za nyingine.
Mlinzi wako
Walijaribu kucheza kama timu Azam wakajaribu kutaka kutufungua upande wa kwenye flanks, na niliwaambia kwamba kwenye flanks tusiruhusu wacheze, lakini kwa sababu najua ndio kama nilivyokuambia, lazima kati wapush wachezaji wetu wasitue ni hapa na pale ili tuweze kuziba zile njia. Basi tumeruhusu zile njia, ndio pia tumeweza kutukost goals ambazo umeziona tumefungwa.
9 minutes, today's game, the second game of the league, you scored 3 goals, but you conceded 1 goal. Tell us the 9 minutes, how do you explain? How was it?
For me, it's not normal to concede a goal on the game because we had control the game. We know that before. We know that before. We had the control of the ball, and we need just to be patient to manipulate the opponent for to find the space, to find the good space, and we start well. We score early, but after the score, we stop to play. We stop to play. We continue to just conserve the ball, conserve the ball, not have intention to score again. And in the moment break, I told them I'm not happy because we have a lot of space to score, but it's not normal for me in the first half, finish the first half with just one score, one goal. And in second half, we try to increase our rhythm, our intensity, and we score 2 goals again. But in the end, we concede the goal, and it's a big frustration for me. It's not normal.
As you say that you The goal. Your team conceded the goal in the stoppage time. Can we say this is a lack of concentration in your defending zone?
We misses our concentration, but in the situation we concede the goal. Lusajo, he was out because his injury, and automatically Yannick should be replace him, and he let to replace Lusajo, and a player like Yannick with his experience, it's not normal to don't understand quickly. He should replace Lusajo, and for me it's not normal. And since we begin in the training, I told that we sometimes we lack maturity. We lack maturity, and maturity with the ball, maturity without the ball, and it's a big problem, big problem. But we don't have, we don't, we have time to improve that, and it's my job and with my staff to improve this aspect in the team.
Coach, rhythm for the league.
Good.
Good rhythm for the league after being disqualified for the CAF Confederation Cup.
Yeah, because Friday we leave the pitch without disappointment. But today we try to we forgot this competition, but now we stay focused in the league.
Okay, thank you, coach.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.